Young Africans Sports Club amepata ushindi wa goli 1 dhidi ya Geita Gold Football Club hapa katika uwanja Benjamin Mkapa. Nipo hapa kwa ajili ya kupata maneno mawili matatu kutoka kwa mashabiki. Wameuonaje mchezo? Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu. Vipi na mti tena?
Safi safi.
Mti wa nini tena? Mbona unatembea na mti shehe wangu?
Huu kongwe, uzee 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 uzee.
Tukuone basi mkongwe. Tuvue tukuone. Eh? Habari yako?
Safi safi.
Kwa nini umeamua kufanya hivi wewe, staili ya peke yako ujue hii?
Staili ni ya peke yangu hii. Nimebuni tu hivi kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ni timu kongwe na ndio maana navaa hivi.
Ulikuwepo uwanjani, mchezo unaozungumziaje?
Mchezo unaozungumzia, mchezo ni mzuri sana. Kosa bado moja tu la umaliziaji, lakini toka nyuma mpaka katikati, tatizo mbele umaliziaji ndio hamna kitu.
Mbele umaliziaji hamna kitu, kipi kifanyike sasa?
Umaliziaji. Kocha na wasima, kocha wote wawili, mkuu na msaidizi, walifanyia sana kazi swala la umaliziaji.
Swala la umaliziaji.
Umaliziaji peke yake. Wakifanyia kazi, leo ilikuwa magoli 4 5.
Hii ndo maana kwa kutengeneza nafasi zote zile imetumika, limepatikana goli moja pekee.
Mechi ya tatu hii magoli 3. Hailizishi kabisa yani. Bado tunataka magoli japo pointi 3, lakini angalia tunapata, angalia wangapi wameanguka na pressure pale.
Nyinyi wana Yanga mnataka nini? Si pointi 3?
Wangapi wamechukuliwa na pressure pale.
Sasa mimi
Tumeshinda lakini bado mtu kaanguka na pressure. Kwa sababu ushindi ni mduchu. Alafu tunakuwa tunashambuliwa dakika za mwisho. Kwa hiyo hilo alifanyie sana kazi.
Ukipata nafasi ya kutoa tuzo ya nyota wa mchezo leo, nani unampa?
Nyota mchezo. Nyota mchezo anajulikana tu mechi zote tatu. Faisal Toto.
Faisal
Na golikipa pia.
Fei Toto.
Sio Fei tu peke yake, paka na golikipa.
Jana wamecheza Simba, amefunga Meddie Kagere, wanasema wameshinda huku, lakini kuna watu wanaumia.
Goalkeeper safi.
Wewe ni miongoni mwa watu walioumia
Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu wanaoumia.
kwa Kagere kufunga.
Lakini timu yao bado sana, bado mapengo yale mawili bado haja.
Kwa nini unaumia Kagere akifunga?
Naumia tu kwanza nitaka yani ujue kocha ananifurahisha sana, kocha wa Simba kumwacha Kagere pembeni. Maana akimwacha Kagere pembeni ndio timu haishindi kabisa. Hata jana asingeingia wasingeshinda.
Wewe umejuaje haya mambo?
Na mwache hivyo hivyo nje.
Analijua hilo na nitaka wamwache, mimi nimchukue nimweke mbele pale.
Tumweke mbele pale.
Basi wana bahati tu.
Bahati yao.
Unataka aje Yanga Kagere?
Aje.
Anakuja Yanga.
Kwa sababu kocha hampendi.
Yaani yule
Kocha hampendi yule.
Yaani anakuja.
bahati yao tu, bahati yao.
Hawaelewani na kocha.
Yaani sikiza, yaani wale Simba bahati yao tu hawajamwachia yule Kagere, lakini sisi kama sisi tunamchukua na tunamweka pale first 11 Yanga. Kagere, Magai, we are going to give you first 11 Yanga. You are going to play first 11 in Yanga. Leave those guys makolo kolo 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 bwali kolo kolo kolo.
Yaani mimi kama bodyguard wa Yanga naumia sana pale mbele na mastreka watatu, Makambo yupo Yakuba, nakosaje magoli moja kila siku, washinda moja
Unaumia nini?
Sema sikiza Mpenja.
moja eh?
Sema sikiza.
Yaani hilo mimi naumia, naumia, naumia. Naomba wakae chini waangalie pale mbele. Huku nyuma Faisal pale anachezea mpira sana. Wewe si unaona pale katikati? Mimi hivi wewe unafikiri pale mimi Faisal unamuuza kwa shilingi ngapi? Wewe kama wewe mwandishi namuuza kwa shilingi ngapi?
Pesa inamuuza Ulaya.
Eh?
Ulaya.
Faisal mimi na uwezo kumuuza Barcelona.
Ulaya. Pesa haiwezi kumwacha Afrika.
Faisal shughuli yake ni kubwa sana.
Na ndio tunaomba mkataba wa miaka 5.
Bwana basi mimi na imani nyinyi mmesikika.
Mpenja sikiza, Mpenja sikiza, Mpenja sikiza, Mpenja sikiza.
Unasemaje?
Kikosi cha Yanga kwanza, cha kwanza nawashukuru GSM, Engineer Harris.
Tunamshukuru sana. AD tunamshukuru sana.
Engineer Harris, Engineer!
Heri Saidi, Heri Saidi, Heri Saidi kama anatusikia.
Engineer! Makofi kwa engineer!
Asante. Kwema mzee wangu.
Safi vipi ndugu yangu?
Mbona umepoa?
Sijapoa, mechi imeisha. Kwanza la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayefanya tupumue, na yeye ndo anayegawa waamuzi, yeye ndo anayegawa wachezaji, yeye ndo anayegawa sisi tunaowaona wakali wa VIP hapa. Mwenyekiti wetu Mshamu, mimi ni katibu, huyu ni mweka hazina wetu anaitwa Sekeli Junior. Bwana, mechi imeisha. La kwanza sina lawama nyingi sana. Sana sana kuna msimu fulani hivi mwalimu wetu alikuwa Zahera. Tuliyaona mambo mengi sana, Makambo wanafunga magoli, watu wanakataa. Wachezaji wetu wengi tu wanakuwa wanafunga magoli, refa anakataa. Na sasa hivi nahisi Zahera yuko upande wetu. Nahisi anataka kujirudia yale yale. Niwaambie tu waamuzi tuchezeshe kihalali sana ili tupate bingwa ambaye anaweza kutuwakilisha. Sio bingwa unampata bingwa eti anaenda huko mara 7, mara 5, mara ngapi. So mwisho wa siku tutaisingizia corona bure. Tufanye fair ili mechi ziwe safi.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana lakini hazikutumika ipasavyo.
Tatizo lilikuwa wapi?
Kwenye maisha kuna bahati na kwenye football pia kuna bahati. Kwa hiyo bahati, na ndio maana kuna milingoti mitatu katika goli. Unaweza ukagonga goli nani mlingoti au mpira ukatoka nje. Lakini mchezaji hana nia mbaya, anataka kufunga, inakataa. Anataka kusaidia timu, inakataa. Kwa hiyo tunachoomba pale kwamba sisi wanayanga pia tuwasaidie wachezaji wetu, tusikate tamaa kushangilia timu yetu. Si na uhakika 100% katika vilabu vilivyosajili Tanzania hii Yanga ni namba 1, na uhakika kuna vilabu vitahadisia huu usajili wa Yanga, kama sio sasa hivi hata raundi ya pili watakutana na hicho kitu.
Mwenyekiti, habari yako?
Bwana, salama kabisa.
Mwenyekiti, wewe una energy wewe. Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mechi imemalizika salama, kwa wachezaji wote wako salama. Tunaangalia mechi ya tarehe 19 ile ishaisha, tushapata pointi 3, kikubwa ni hicho.
Pointi 6 sasa mfukoni. Unaizungumziaje Yanga?
9 tarehe 19 inakuwa pointi 9 kamili. Naam.
Shehe, kwema?
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi changu na kishukuru mpaka sasa hivi kocha wangu hana tabu sana. Ujue kikosi hichi ambacho kina Mayele, kina wachezaji Mbowe, kina Morocco. Kocha sasa hivi hapati tabu. Yaani kazi yake sasa hivi hata kama ungekuwa ya Brazil unapewa bwana, hebu panga kikosi hicho. Kazi yako ni kumwaga jezi, wanagombania.
Ndio.
Yeah, yani wanagombania jezi na kachukua hii, kachukua hii. Kikosi kinapangwa moja inaendelea. Sasa
Pointi 6 sasa hivi. Yes. Gari sasa hivi limewaka wanasema.
Tupo tumeanza kusikia baridi juu huko.
Unakizungumziaje kwanza kikosi chako?
Yaani sasa hivi huko kina kileleni huku kuna baridi, tunasikia matokeo ya watu wanasemaje. Kwenye pointi 4 sasa hivi wamekaa sehemu yao, wanasubiri playoff wacheze. Kama ikitokea leo bahati mbaya labda kuna atuombei. Umeona? Imetokea ba ile corona ile. Umeona bwana, corona ile yenyewe ile hamna kucheza mechi, hamna nini. Watu wanasubiri playoff wacheze mwakani. Lakini sisi tupo juu tunasubiria tucheze klabu bingwa. Yaani top 4 tupo.
Tumzungumzie Fei Toto.
Blaza, mimi nasema kitu kimoja. Unajua Faisal Salum Abdallah, kama tunafikia hatua tunamzungumzia, tu tunasubiri kwenye hatua za michezo ya kimataifa. Kama upo sasa hivi kwenye habari za kimataifa tumzungumzie, lakini kama tupo kwenye habari za kitaifa ndakuwa simtendee haki Faisal kweli.
Segere, mimi nikutakia usiku mwema.
Asante sana blaza.
Kaka kwema, napita kwenye mstari bwana, leo mmejipanga. Habari yako?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Mbona energy haipo Yanga, mmepoa?
Yanga haijapoa, muhimu pointi tatu muhimu na tunashukuru tumeipata. Tumemaliza mchezo salama, tunaangalia michezo inayofuata.
Mmeridhika na matokeo?
Tumeridhika na matokeo, ila kikubwa zaidi tunasema bado muone tutakaa vizuri, tutaongeza approach kwa watu wengine. Kwa hiyo washabiki wa Yanga tulieni, mambo mtakuja kuyaona.
Mtani anaondoka anaenda kucheza huko Botswana, unamtakia nini wewe mtani?
Mimi namtakia mabaya tu, simtakie mazuri. Mimi kwangu namtakia mabaya tu, sina zuri la kumtakia.
Pia mpira fair play utaki?
Hakuna cha fair play. Mimi na yeye sina fair play. Fair play haipo. Mimi namtakia mabaya tu kama alivyoniombea mimi mabaya, na mimi kwake namuombea mabaya.
Basi sawa, usiku mwema ndugu yangu.
Asante, asante, asante.
Kaka, njoo tuongee mzee wangu, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Ili vazi kwanza ulivaa linaitwaje ile?
Ile vazi kwa kweli bado sijalipatia jina lake kwa sababu ni hili ni kitambaa ambacho kimedesign vazi hili.
Ili ni taulo au ni nini?
Kwa hiyo leo sitazungumzia sana kuhusiana na kitambaa hichi aina gani, ila rizika kwa hivyo unavyokiona.
Mchezo ulikuwaje kwa upande wenu licha ya kutengeneza nafasi, mmepata goli moja dakika 90?
Mimi niseme mchezo kwa kweli Yanga amewini sana mchezo. Na sio tu kwa mechi hii. Watu wakikumbuka mechi ile ya dabi ile, mambo kama yalitokea. Ila hii imetia fora kwa sababu gani? Yaani magoli yamepatikana mengi na mengine yameonekana yafai kupewa Yanga, yatupwe tu. Na Yanga hana neno, amekubali tupa ya magoli.
Umeridhika na matokeo?
Matokeo mimi nimeridhika kwa sababu nishachukua pointi 3 na goli nimepewa moja baada ya kupata magoli 10 au 12 au 20 30, sio kitu.
Unawaambia nini wachezaji wa Yanga?
Hawa wachezaji wa Yanga naambia wacheze hivyo kwa umoja, kwa sababu tunaona combination yao iko vizuri, wanacheza kwa umoja vizuri kabisa. Na vile vile mchezaji anapotolewa sababu asichukulie kwamba eti hajui ndio maana anampisha mwingine, hapana. Achukulie kwamba ile ni ndio kawaida ya michezo.
Kwamba kocha anapokaa nje na jopo lake la makocha anaangalia nani tumpumzishe ili aingie mwingine aweze kutia nguvu, kwa sababu wewe ni binadamu, unaweza ukacheza ukawa umechoka. Kingine niongezee kwamba nampongeza kocha wangu Nabi na mwenzake kazi, wote benchi lao limekaa vizuri. Waambie naomba wawe na umoja na wao pia, maana umoja unahitajika maeneo mengi, sio tu wachezaji, wachezaji combination, hata makocha wana umoja kama tunaoona, viongozi nao wana umoja, mashabiki ndio kama sisi tumejipanga wenyewe. Unaona, hii ni burudani tosha kuonyesha kabisa kwamba Yanga mambo yake nilikuwa nisema kuna kipindi nilisema kwamba Yanga itafanya mambo makubwa. Hili ni moja katika jambo kubwa ambalo Yanga imenifanya kuwakutanisha makocha wazuri, kuwakutanisha wachezaji wazuri, mashabiki ndio siseme, wanachama ndio siseme.
Basi Baba Jeba, mimi nikutakia usiku mwema. Nimesoma hapa Baba Jeba.
Ya, nashukuru na hiyo nimeamua nifanye hivyo kwa sababu wengi walikuwa wanapata shida. Huyu tumwiteje? Huyu tumwiteje? Basi wadiite kupitia hiyo.
Baba Jeba.
Nafikiri siku nyingine.
Kwa sababu ya kimo au kwa nini?
Hii ni jina tu ambalo limetokea kupendeza sana kwa sababu wadau wengi walipenda toka miaka ya nyuma kuita Baba Jeba, Baba Jeba, nikasema basi ni respect mawazo yao. Ndio maana leo wakisema tu Baba Jeba anaonekana yuko hewani, sio wao wenyewe wanabariki, wanasikia raha sema la Baba Jeba, kwa sababu ndio wao walionipa jina.
Asante sana.
Nashukuru sana.